Hey besties, karibu tena kwenye chaneli yangu Fooddiary TZ, na leo nawaleteeni recipe nzuri sana ya kutengeneza ice cream ya parachichi nyumbani kwa ingredients ambazo ni chache sana na rahisi sana kutengeneza. Kama ni mgeni kwenye hii chaneli yangu, usiache kugusa neno subscribe hapo chini uweze kufaidi video zangu za kila wiki. Kwenye chopa yangu hapo ama food processor ama jagi lako la blender utaweka maparachichi matatu mpaka manne ya size ya kati, na kama ni kubwa unaweza kutumia parachichi moja, okay, kama ni extra large. Baada ya hapo utaenda kuweka kwenye blender yako ama food processor ama chopa uliokuwa nayo kwa ajili ya kurahisisha kusaga vitu. Na baada ya kuweka hivyo utaenda kuweka condensed milk, na nilitumia condensed milk kiasi cha kikombe kimoja tu cha measuring cup. Na kama hauna kikombe cha measuring cup basi unaweza kutumia kile kikombe cha nusu kilo, alafu pima kiwe robo, ndo kinakuwa 1 cup ya kwenye measuring cup, okay? Baada ya hapo utaenda kukamulia ndimu ama pia unaweza kutumia limao kwa kiasi cha kijiko kimoja cha chai, usizidishe zaidi ya hapo. Na baada ya hapo sasa utaenda kwenda kuiprocess vizuri ama kuisaga mpaka upate ile creamy texture nzuri kabisa, yani mpaka uone hakuna tena mabonge mabonge na imekuwa very smooth na very creamy. Ilinichukua takriban dakika 3 mpaka 4 kusaga na kupata creamy avocado kama hiyo inavyoonekana hapo kwenye hii chopa yangu. Hatua inayofuata, kwenye bakuli lako la nafasi utaweka heavy whipping cream vikombe 2.5 vya measuring cup, na utaenda kuibeat ama kuipiga mpaka iwe nzito. Unaweza ukatumia mwiko ama mchapo wa jikoni, ama ni kama una electric kama wa kwangu, ukabeat mpaka ukapata ile thick consistency, okay? Nilitumia dakika 3 mpaka 3.5 na nikawa nimepata tayari heavy ama whipping cream yangu ikiwa tayari imeshakuwa nzito, tayari kwa kufuata na hatua zingine. Baada ya hapo, kwenye bakuli hilo utaweka ile mchanganyiko wako wa parachichi na utaenda kuchanganya vizuri kabisa mpaka uone vimechanganyika vizuri kabisa. Na kwenye hii recipe kama ukizidisha heavy whipping cream basi hautapata kala nzuri ya parachichi au pia recipe yako itaenda wrong, okay? Ni vizuri sana kufata vipimo ili uweze kupata kitu ambacho kiko vizuri na kimekamilika. Changanya vizuri kabisa kama hivyo, kama mimi nilivyofanya hapo. Alafu utaenda kuongeza lime zest, maganda ya ndimu ama pia unaweza kutumia ya limao, takribani robo kijiko kile cha chai. Alafu utaenda pia kuchanganya vizuri kabisa. Wakati huu, wakati unachanganya, kisha umekuwa umeandaa bakuli lako ambalo utaenda kufreeze ama container yako nzuri kabisa kwa ajili ya kwenda kugandisha ice cream yako na itoke vizuri. Utachukua kwenye bakuli lako la nafasi, utaweka ule mchanganyiko vizuri kabisa kama ninavyofanya hapo. Alafu baada ya hapo utatumia cling film ama plastic wrap, karatasi ile ya jikoni kwa ajili ya kufunika. Ukitumia mfuniko hautapata matokeo mazuri wakati wa kugandisha ice cream. Okay, nilitumia takriban masaa 6 mpaka 8 na nikawa tayari nimepata ice cream yangu nzuri kama hiyo. Na hii ice cream besties, texture yake ilikuwa ni 5 star recipe. Yani ilikuwa na texture nzuri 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 sana, na nilienda kuiscoop na nikasave kama hivyo. Na unaweza ukaenjoy hii ice cream na kama dessert nyumbani kwako, ukaenjoy kama refreshment ya kipindi cha jua na ukafurahia. Ni tamu sana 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 sana, and flavor zake hapo ukitumia hii recipe na vipimo sahihi utaenjoy sana. Asanteni, bye bestie.